Rafiki shabiki wetu wa KTN News mwenye utu na utulivu, leo ni siku ya Ijumaa na ni wakati mwingine tena wa kupata kipindi mubashara cha Ni Kipi Sijasikia. Na leo safari yangu hii ya mwandishi imenileta mpaka eneo huku la Kapseret. Mgeni wangu wa leo bwana, huyu bwana aliwahi kuwa muuzaji makaa. Kutoka pale alikuwa makanga. Baada ya hapo alifanya biashara zingine kibao kama kuuza magari, kisha mashamba, lakini alipitia panda shuka nyingi sana katika maisha yake, na hivi sasa ni mbunge wa Kapseret nchini Kenya. Yeye ni mashuhuri, jina lake nafahamika kama Oscar Sudi, lakini hapa Eldoret wanamuita Sonko wa Eldoret. Sasa leo ni wakati wetu wa kumtambua huyu bwana ndani na nje, life yake alianzia wapi, matatizo aliyopitia na safari inayokwenda huko mbele. Je, wao watakuwa katika ile timu ya ushindi katika uchaguzi mkuu unaokuja? Si mwingine ni Oscar Sudi bwana. Yomnei
Kararan imune.
Chamgei.
Chamgei missing. Au karibu.
Sawa sawa.
Naona unaweza shika shika kikaleo ukikaa hapa eh.
Kidogo kidogo hata mke wa pili inaweza kuwa huku huku tu. Wakale watu wazuri.
Oh, wewe ni Muislamu. So unakubalika.
Sawa sawa.
Good.
Sasa kwanza hili jina rafiki yangu la wanakuita Sonko wa Eldoret.
Hiyo jina sidhani mimi naitwa Sonko Eldoret na sikukubaliana naye, lakini ni raia tu walianza kusema, oh, hata sisi tuko na Sonko yetu hapa.
Hebu tueleze kidogo.
Yeah.
Okay.
Na wakati mmoja, wakati tulikuwa tunafanya kampeni ya 2012 2013 ndio Saidi, wakati Uhuru alikuwa amekuja hapa town, tunasema huyu ni Sonko wetu, huyu ni Sonko wetu, na ule Sonko mwingine alikuwepo.
Ndio.
Sasa ule akasema huyu ni Sonko wa mashambani, mimi ni Sonko wa mjini.
Ndio, wa Nairobi. Okay.
Hapo ndio hiyo, lakini mimi ni yule mtu wa kawaida kabisa.
Wa kawaida tu. Sawa sawa. Haya, asante sana kwa kutukaribisha hapa. Na basi tunataka kufahamu zaidi leo. Nikiwa natambua mwaka ule wa 1980, miaka ile ya utotoni wako ulipozaliwa, sio?
Yes. Yes.
Watu wamesema, imeandikwa katika mitandao ya kwamba wazazi wako walikuwa maskota na ilifikia wakati hata nyinyi mlikuwa mnalala wewe na kaka yako jikoni.
Yes. Yes. Yes.
Hilo lina ukweli? Hebu tueleze.
Ukweli kabisa. Mimi nilizaliwa mwaka, actually nilizaliwa mwaka wa 81. Lakini kwa sababu nilikuwa nahitaji ID kwa haraka. In fact nilijaribu kuulizia ID ikuwe nimezaliwa mwaka wa 78.
Sababu?
Sababu nilikuwa nahitaji ID kwa sababu ya hustling.
Okay.
Unajua ukisikia hii maneno ya kuhustle, kama kuna mtu amehustle ya ukweli kabisa na iko na record.
Ndio.
Sio, unajua kuna watu wengine wanasema wali hustle, lakini ukitrack hustle yake hauipati.
Hustle fake.
Lakini yangu unaweza ipata kuanzia penye nilianzia nikiokota makaa, nikauza matunda, nikapanga stage, nikakuwa conductor, nikakuwa driver, nikanunua gari yangu, nikanunua pool tables.
Hiyo safari hiyo ndo tunaitaka.
Kabla ninunue gari yangu nikafanya ukulima kidogo hapo katikati, ndio nikanunua gari yangu, nikanunua pool tables, nikauza mashamba, nimeuza magari. Hakuna hustle mimi sijajaribu kufanya, nimefanya, nimepitia yote.
Hujapitia.
Unajua sometimes watu wanafikirianga mtu kufika penye amefika ni kimakosa, lakini ama amebahatika ama alikuwa na good luck.
Ndio.
Of course you can say ulikuwa na good luck, lakini pia ni bidii yako ndio
Inaamua.
inaamua.
Tuanze pale kwa makaa. Babako ndo alikuwa akifanya ile biashara?
Nikiwa babangu alikuanga anafanya kazi Moi University kama cook, alikuwa anapika, alikuwa mpishi, anapikia wanafunzi pale catering ya Ngeria pale Moi University.
Mpishi. Ndio.
Na wakati hiyo tulikuwa tunaishi kwa shamba ya Moi University. Kuna pale ilikuwa inaitwa Kambi Nyeupe, yani ilikuwa manyumba satani itek samani. Then wakati I think Moi University walichukua hiyo shamba, so hiyo manyumba ikabaki. Unajua zamani kulikuwa hakuwa manyumba ya mabati, kulikuwa na manyumba ya nyasi, lakini ilikuwa imepakwa rangi ya white round. So wakati ITEC walipatia hiyo shamba Moi University, so tulikuwa squatters wengi, tulikuwa kama squatters, tulikuwa tumeenda kuishi pale, tulikuwa tu wale hatuna makao, so tulikuwa tunaishi pale.
Lakini kabla ya sisi kuenda pale, tulikuwa tunaishi kwanza kwa mzee, bado ni relative yetu, mzee Kibor hapo Moi University, mwenye ako na shamba kubwa.
Marehemu.
Ukiona huyo mzee mwenye ako na shamba hapo mpaka ya Moi University, ukiangalia ukitoka Moi University ndani on your left, hiyo ni shamba yake penye hiyo ma center imejengwa.
Hilo shamba.
So kwa tunaishi pale kwanza kama squatters, ndio sasa tukatoka hapo tukaenda ile kambi nyeupe pale, tukaishi pale kwa muda ya kama mwaka 10.
Ndio. Wakati huo ukikumbuka baadhi ya matatizo yale uliwahi kupitia, ipo siku mlishawahi kukosa chakula?
Kwanza kabisa nikurudishe nyuma kidogo. Chakula ni kawaida tulikuwa tunakosa, sio ati kuna siku tulikuwa tunakosa chakula, kwa sababu kando na baba yangu kukuwa cook pale Moi University, pia alikuwa mlevi, alikuwa kidogo alikuwa mlevi.
Ile ya kawaida chupa mbili kwa siku ama ile chakari?
Na kuna mahali alikuwa chakari, kuna mahali alikuwa chakari, lakini Mungu akatusaidia, baada ya muda kidogo akaokoka, na hapo ndio at least maisha ikaanza kubadilika kidogo, maisha ikabadilika kidogo, lakini mamangu mzazi
Ah. Ah.
alikuwa anauza chang'aa, alikuwa anapiga chang'aa kwanza hapo awali.
Ah.
Tukiwa wadogo sana, tukiishi bado tunaishi Cherang'ani, na pia Cherang'ani tulikuwa bado tuko squatters.
Cherangani. Haya, sasa kutoka pale biashara nyingine ulioingia, kuna bwana mmoja mlikutana naye kwa jina kama sitakosea Barnabas Sawe katika sasa umakanga.
Hiyo ni baadaye. So baada ya hiyo, wakati tulikuja kuishi pale Kambi Nyeupe, ndio nilikuwa najaribu kupatia story. So kuna mahali ilikuwa inaitwa Laini Moja. Laini Moja walikuwa wanachoma makaa, kwa sababu Itec ilikuwa bado iko na miti mingi na ilikuwa inauza ikitoa maganda, kwa sababu hao walikuwa wanahitaji maganda ya miti.
Okay. Ndio.
So ile miti ikibaki ilikuwa inachoma makaa. So hiyo miti ilikuwa ikiuziwa wenye wanaweza kununua.
Okay.
So hiyo laini moja kuna watu ilikuwa na manyumba zaidi ya 100, lakini iko kwa laini moja. Watu wanaishi hapa alafu wanachoma makaa mbele yake. So hapo ndio nilianza biashara ya kwanza ya makaa
Ya makaa kutokana na ugumu wa maisha nyumbani.
kutokana na ugumu ya maisha nyumbani. That's why huwa nina encourage watu wengi sana. Mimi nafikiria ya kwanza nilianza hiyo biashara ya makaa nikiwa miaka 10, 11.
Shule ya msingi.
Yes, shule ya msingi. Nilikuwa every weekend nilikuwa naenda pale ninaokota hiyo makaa kuanzia asubuhi mpaka jioni Saturday.
Ndio.
Alafu ninaamkia tena Sunday kuanzia asubuhi. Nilikuwa naenda kanisani kwanza. Nilikuwa naenda kanisa inaitwa AIC Cheboyo. Nilikuwa nikienda kanisani, nikitoka kanisani ninarudi naenda naokota makaa mpaka jioni. So nilikuwa nikiweza kusanya makaa kwa wiki 2 ili niuze. Na pia nikiwa primary school, na hii you can confirm, niko na watu wengi hata walimu watakwambia.
Aha. Ndio.
Nikiwa primary school pia nilikuwa ninauza asubuhi maembe,
Aha.
ndizi, hizi matunda hii si available. Saa 8 ninakuja ninauza scones
Ndio.
nikiwa primary. So nikiwa miaka 12, I think miaka 12 karibu naelekea 13, nilikuwa nimenunua baiskeli yangu ya kwanza. Nilinunua baiskeli kwa jamaa tu hapo laini moja.
Wakati huo ulikuwa pesa ngapi?
Baiskeli ilikuwa shilingi 700, I think so. Nafikiri aliniuzia 700 shillings.
Na zile biashara zako vibarua hivyo kwa siku ulikuwa ukipata kama senti ngapi?
Kwa wiki mbili.
Aha.
Kwa wiki mbili ningeweza kupata kama 400. Ndio sasa wakati baba yangu mzazi sijui alikosana nini na mkubwa wake kazini, kwa sababu yeye alikuwa union, alikuwa anatetea wafanyakazi.
Ndio. Okay.
Wakamfuruga mpaka wakamfuta kazi. Ndio akakuja akaanzisha hiyo kibanda pale Zebra Crossing ya Moi University. Kuna kibanda hapo ilikuwa inauziwa matunda.
Aha.
Na sasa hapo ndo nilikuwa nakujanga sasa weekend, shule kwanza ikifungwa nilikuwa nashikia my father kazi ya matunda. Na ilikuwa kazi nzuri, sio mchezo vile unafikiria. Ilikuwa every day tulikuwa tunakujanga, tulikuwa tunanunua matunda ya 2000. Nilikuwa na mkanga saa 10 ya usiku.
Ndio.
Ninakuja Eldoret ninanunua matunda, ninarudi ninasukisha, ninapanga, ninauza, na nilikuwa nikiuza by then 3500, 4200.
Ah.
Ilikuwa pesa mingi sana.
Kwa wakati huo.
Na hapo sasa ndio nilikuwa introduced na matatu.
Kwa sababu nilikuwa nikienda naye kila siku nikirudi. So mpaka nikakuwa interested na kazi ya matatu.
Na masuala matatu.
Yeah.
Ngoja kwanza kabla tuingie kwenye matatu. Familia yenu, wewe ni mtoto wangapi? Mko wangapi?
Familia yetu tuko watano. Mimi ni mtoto wa pili. Tuko vijana watatu na wasichana wawili. Nikiwa nikipata nafasi ile sina kazi. So nilikuwa naenda pale stage kwa sababu nilikuwa nimeanza kuwa marafiki na hawa wako madriver, conductor, and I was young. Hawa jamaa huwa niwaita hapa wanacheka sana. Nilikuwa mtu mdogo sana kwa miaka, kwa mwili. So ninaenda hapo ninapiga story nao, mara kidogo ananiambia hapana, wewe enda na hii gari. Unajua by then watu walikuwa wanakuja mahali moja kupanda gari. Ukiwa pale Moi University gari ilikuwa inateremka ikitafuta watu, mara inaenda Soweto, mara inaenda Ngeria, mara inaenda wapi, ikitafuta watu. So nilikuwa na enjoy sana hiyo kuenda kusanyasanya watu.
Okay.
Naye unakuja unapeana. Mpaka nikajikuta nimeanza kulipwa. So Sunday siku nikisukuma nikisukuma napata shilingi 200, 200, 250, 300, nawapatia nusu, ninabaki na nusu.
Okay.
Yeah. So hapo sasa ndio nilikuwa introduce kwa. So siku moja nilikuwa nimeenda pale stage, nimekaa.
Kwa matatu.
Kuna jamaa anaitwa Barnabas Sawe, huyo umeuliza.
Ndiye huyo.
Sasa huyu jamaa alikuwa na gari KXP 106 404 ile ya macho mbili ile.
Pujo. Aha. Pick up alafu nyuma ina bodi.
Ya pickup kuna body lakini nyuma sasa, lakini mbele ni ile 404, sio 504, 404.
Ndio. 4 4.
So akaja na hakuwa na conductor, sijui hata pena conductor wake. Kama akaniambia bana, tuende na wewe leo. Nikamwambia yeah, twende.
Huwa inaitwa squad.
Hiyo inaitwa squad. So mimi kwenda squad, that was my first or ni kwa hiyo squad ya kwa hiyo gari nafikiri ni siku ya kwanza. So tukaendelea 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 mpaka wiki ya kwanza ikaisha, wiki ya pili, wiki ya tatu huyu bana akaniambia nataka nikuachie hii gari, tafuta dereva mwenye unapenda wewe, sasa nimekuachia hii gari ufanye hii kazi.
Aha.
Na tukawa marafiki, na sikuandikwa na mtu mwingine matatu, niliandikwa na mtu mmoja, huyo jamaa peke yake. Nikafanya kazi na huyo jamaa chini ya miezi 8, tukanunua gari ya pili nikiwa kwa matatu. So ndo tukajuana na Steve. Sasa usiku nilikuwa nambebea mafuta ya magendo kutoka pale Cheblaski, anaenda anauza pale KSS.
Mafuta magendo.
Mafuta ilikuwa magendo all of us by then. Petrol station ilikuwa chache, ilikuwa hata kuuliza wazee hapa watu wanaelewa, ilikuwa petrol station ilikuwa chache na ilikuwa ya kampuni kubwa kubwa. So tukafanya na Steve, nilikuwa nambebea mafuta usiku yote. Kazi nafanya kazi ya mafuta usiku, mchana ninafanya kazi ya matatu.
Umakanga.
Sasa siku moja mimi na huyu Steve bana tukajieleza, tukaambiana sasa sisi tumekaa hii muda yote hatuna hata TV. Twende Nairobi tutafute TV.
Ndio.
Tukapanda hapa 505 asubuhi mapema 5 o'clock. Ilikuwa nalipwa shilingi 550 kwenda Nairobi.
Nairobi.
Tukaingia hapo asubuhi, tukasukishwa Nyamakima, na hatukuenda mbali na Nyamakima kwa sababu hiyo area tu ndio bado ilikuwa inahusu hizo TV, radio nini. So tukasunguka, tukaenda tukanunua TV ya Credwell. Hiyo TV ilikuwa inauzwa shilingi 4,200. Sasa pale tulikuwa tunaongoja, tukingoja gari ijae, tumeshakata risiti.
Aha.
Nikauliza jamaa alikuwa anapanga hapo stage, bwana wapi tunaweza kula kitu hapa lunch? Akamwambia hata hapa juu tu penye tuko hapa, panda hapa juu mtapata chakula.
Utapata ugali hapo na nyama.
Na vile tulipanda hapo juu ndio nikapata hiyo pool, nikapata pool table.
Jamaa wanacheza wenyewe hapo.
Jamaa wanacheza pool table. Sawa, jamaa walikuwa wanacheza pool table, mimi nilikuwa nakula hapo kando chips na sausage. Na nimeitisha coke. So nikaangalia mpaka nikasimama nikauliza huyu jamaa mwenye alikuwa anafungua hiyo, hii kitu inalipwa vipi? Ni nini? Akaniambia unalipa shilingi 20 ndio ucheze.
Tumbukiza pale ndani, alafu che
So nikakaa hapo ya kwanza ikachezwa, ya pili, yani nikiwa hapo wamecheza kama 150 shillings. Nikasema hii biashara ni mzuri.
hii pesa iko hapo.
So nikamuuliza huyu jamaa, hii pool table inauzwa wapi? Akaniambia inauzwa Kariobangi. Kuna mahali inaitwa Kariobangi na kuna mzungu anauza, kampuni yake ilikuwa inaitwa Terry.
Nairobi. Terry.
Yeah.
Aha.
So nikaandika, nika note na nikarudi nyumbani. So nikarudi Kariobangi.
Ukaona pool table.
Nikaenda nikapata pool table ilikuwa inauzwa shilingi 75,000. 75,000 ilikuwa pesa mingi sana.
Ah, sana.
So nikakutana na yule mzungu pale, tukaongea, nikamwambia yeye nataka pool table, akaniambia ukiweka order utachukua baada ya siku 3. Nikamwambia ni sawa. Nilikuwa nimetembea na pesa kwa mfuko, nilikuwa na shilingi 100,000. Nikalipa hiyo pool table.
Na nikarudi.
Wakati huo Nairobi bwana, watu ni wahuni sana, ulikuwa kuna ukora mwingi, hukuogopa?
Lakini sasa mimi sasa bana nimepitia umakanga, nimepitia nini, nimekuwa nikalipa 75,000.
Okay.
Nika negotiate, akaniuzia 72,000.
Okay.
Nikalipa cash. Nikarudi nyumbani nikachukua pickup. Puli yangu ya kwanza nikaweka Kesses. Kwa siku moja nilikuwa naokota shilingi 40,000, 48 kwa siku moja, 55,000 namna hiyo kwa siku moja.
Kwa siku moja. Wow.
So nikafanya hiyo biashara. Mimi huwa nasoma biashara kwa umbali. Nikaona inaenda kudidimia, nikaanza kuziuza.
Ulienda Mombasa na biashara ya magari
Ya, niko nakuja hapo.
kwa Lagat.
Ya, niko nakuja hapo. Kwa Lagat ni nyuma kidogo. In between nikiwa matatu, nikiwa hapa nikifanya matatu, nilikuwa Chare Chare. So siku moja kuna lecturer alinituma akaniambia nataka uniletee gari Mombasa. Unajua Mombasa? Nikamwambia yeye najua Mombasa na sikuwa najua Mombasa. So akaniambia kuna gari yangu kwa Elite Ventures.
Port.
Ilikuwanga kumbe ni kampuni ya huyu Lagat huyu. So mimi nikapanda basi nikaenda Mombasa, nikatafuta hiyo nini nikaipata, nikapewa gari. So hapo ndio nilijua nikakutana sasa, na si hawa jamani wa nyumbani ndio hapa Lessos.
Kabisa.
So hapo ndio sasa nikakutana na rafiki yangu sana kuanzia hiyo siku mpaka leo ni rafiki yangu sana, ndugu yake David Langat anaitwa Kemboi.
Ndio. Kemboi.
Kemboi ni rika yangu kabisa kwa miaka, na tukajuana hapo nje na tuka bla bla bla. Sasa hiyo ikakuwa kazi yangu ya part time. Wakati nilianza kazi ya mashamba, kuuza mashamba, ikawa David alikuwa na mashamba pia hapa Eldoret. Sasa urafiki wetu penye iliingiana sasa hivi, akauliza ni broker mgani mzuri anaweza kuwa anauza mashamba. Akaambiwa hapana, hata ule kijana so and so.
Kijana wako yule magari yule.
Akasema mgani? Kushikanisha. So akapewa namba yangu. Na masiku hiyo masimu ilikuwa na shida sana. Masimu tulikuwa chache na network haikuwa inashika kila mahali. So akanipigia na mimi nilikuwa nimechukua namba yake, nilikuwa nimeisave. Akanipigia akaniambia, oh, nilikuwa nataka hivi na hivi na hivi, na kutumanishia title zangu, nataka utafute hizo mashamba penye ziko na uniuzie.
Baada ya sasa kukujua.
Yeah. Na alinitumanishia original titles. You can ask him.
Wow.
Akanitumanishia titles about 9 of them. Hata haikuwa title per se, ilikuwa hizi nini inaitwa leases, hii ulikuwa unapewa tu kama allotments, allotment letters.
Allotment letters.
Title ilikuwa kama tatu na allotment letters. So nikaja nikaitafuta hizo mashamba, nikapata zingine zimegrabiwa, nikaenda nikaclaim, nikapata zingine zimefanya nini, nikafanya hiyo kazi mpaka nikamaliza. Ninapata mtu ananunua, ninampigia, ananiambia ni sawa, ninamwekea pesa kwa account namna hiyo mpaka nikamaliza.
Ulikuwa ukifaidika vipi? Walikuwa wanakupatia asilimia ya mauzo?
Yeah, nilikuwa unajua kutokuwa na tamaa na kutojua pesa mingi ni mzuri sana.
Asilimia.
Nafikiri ndio tukaelewana na hao hata zaidi ni kwa sababu ya si kuwa na hiyo tamaa. Nikiuza 400,000 labda nipe 25,000 30,000 na nilikuwa naridhika.
Okay.
Na nimefanya shughuli hiyo yote, nimemtumanisha pesa zake. Nikafanya kazi ya ukulima kidogo. Lakini David wakati alisikia ati mimi nimerudi kufanya kazi ya ukulima akanipigia simu. Akaniambia wewe umepotea. Hiyo sio biashara. Wachana na hiyo biashara, wewe rudi kwa ile kazi kwa tunafanya. So nikauza tena ile machines na kila kitu.
Sawa.
Nikarudi hapa
Kwa mashi.
kwa kazi hii ya mashamba na nini na nini. Lakini kwa sababu ya tamaa pia kidogo, nikakutana na jamaa mwingine anaitwa Yusuf through my cousin mwingine. Akaniambia bwana, kuna jamaa hapa wanakutafuta na wako na biashara mzuri sana. So wakati nilienda nikakutana nao kwa hiyo hoteli ilikuwa inaitwa Click hapa town. Wakaniambia hawa ni watu wako na pesa, lakini pesa inataka itolewe tu sijui muhuri ya UN, wewe utapeli.
Utapeli huo unakuja.
Sasa siku mimi nilikuwa so akaniingisha kwa box,
11 million.
nikapigwa 11 million, nikapigwa pesa yote mpaka nikachukua rafiki yangu mwingine nikakopa, hata huyu Steve huyu rafiki yangu nimekopa nani yani ilikuwa tu sarakasi. 11 million nikaenda, yani nikarudi mpaka zero, nikafilisika mpaka zero kabisa.
Zero, ukafilisika kabisa.
Tena nikaanza upya sasa, nikarudi kwa makazi ya mashamba. Sasa hiyo nikutana na jamaa mwingine rafiki yangu anaitwa Munyiri, so tulikuwa tunafanya na yeye hiyo biashara ya mashamba.
Kiufupi, yani ulikuwa ushaijua biashara hata kama ulitapeliwa ukarudi mwisho.
Yeah. Hata nilitapeliwa lakini nilirecover. I can tell you Mungu alikuwa wa maajabu kwangu sana. Kwanza nilitapeliwa na nilikuwa nimeuza mpaka hata gari. Lakini nilirecover hiyo na 4 months kama 6 million. By then nimalize one year nilikuwa nimerecover pesa zangu.
Pesa zako.
Na sasa hapo sasa nikashikanisha nikajua sasa kumbe kuna ukora na tamaa inafanyanga mtu anaingia kwa utapeli.
Ujumbe hapa, wewe mwaka 2006 nadhani kutoka hapo ulinunua Lexus yako ya kwanza. Ulitapeliwa shilingi milioni 11. Nyumba yako alika watu hapa wakati unakuja kufungua nyumba hii, watu wanasema thamani yake ni milioni 100. Kuna fikra ya Kenya kwamba mtu akiwa na pesa nyingi, kama mtu ana pesa yani anafanya mambo yake, unamuona kwamba itakuwa labda huyu ni jamaa wash wash, ama anafanya magendo, ama anauza dawa za kulevya.
Mwendo ama anauza dawa. Yes.
Je, wewe ushashiriki lolote katika haya?
Mimi nataka nikuambie kwanza, mimi ningepatikana kwa uhalifu yoyote, eh? Ningekuwa nimefungwa, my friend, because mimi kwanza huwa tunaguarusana na watu wengi kwa sababu ya ukweli. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, niko na historia na niko na, I can prove you each and everything.
Mali yako
Nimetoka hapa nikanunua hii shamba hivi, nikafanya hivi, nikakaranga hii, nikauza hii, nikakanua hiyo. Nilicommit mshahara wangu from day one
mkopo,
kwa mkopo direct.
mortgage yenu ya bunge ni milioni 20.
Milioni 20 hii inategemea. So mimi nilicommit ikienda kwa mortgage, ingine nikacommit kwa sacco.
Kwa
Hakuna hata shilingi moja inakuja kwa payslip yangu mimi ukiniona hiyo, kwa sababu nilijifunza ili ujue hakuna kitu unategemea, ndio akili ifanye zaidi na utafute pesa zaidi.
na pesa zako na umashuhuri wako, lakini pale kwanza ulikuwa hujapata pesa, wakati unafikiri umakanga ushawahi, tunazungumza kuhusu mahusiano sasa. Sikia, kuna mwanamke mmoja alikwambia akakuacha.
Sasa siku moja nikiwa kwa matatu nilipata msichana mmoja, siwezi sema jina kwa sababu ni bibi ya wenyewe sasa, na ikawa tumeagree, akawa ni girlfriend wangu wa kwanza, na alikuwa anakujanga hapa town college. So all of a sudden akaanza kupotea, yani ile funny funny vile.
Ulishindwa kununua chips kuku wakati huo.
Nilikuwa naweza kununua chips kuku, lakini once in a while, sio kila siku.
Okay.
Unajua ulikuwa unajipanga. Unajua date zamani huko naenda kama siku hizi tu mnakutana saa yote unanunua. Zamani ilikuwa lazima upange, na unajua zamani pia ulikuwa lazima upange pia, kwa sababu simu naye ilikuwa shida. Sasa lazima msikisana, tunakutana mahali fulani saa fulani, na hiyo exactly time utakuwa hapo unasubiri mwenzako ama yeye anakusubiri.
Akakuhepa,
Sasa huyu akaanza kuniepa hapa, nikaja nikagundua ni kama alitoroka.
si ligi yako, ukaoa.
Yeah, so nikaja nikajua baadaye. Sasa baadaye tukakutana, nikamuuliza what happened, akaniambia unajua usijali, akaongea maneno mingi, nikawachana naye.
Ni kweli ati wewe una wake wanne, watoto 18. Sikia sikia kukando, hebu tueleze kuhusu familia.
Unajua watu wako na maneno mingi na shida moja ama yenye nakwambia, unajua huwa mimi napenda kusema ukweli. Unajua hawa wanaume wengi hapa wanajifanya tu,
Mke si mmoja bwana, wewe huna mke mmoja.
mke si mmoja, hakuna mtu wakora wanajifanya tu ati oh, unajua mimi am very faithful, niko na mke mmoja, niko na nini.
One wife.
Lakini ukifuatilia vizuri, unaweza unaonanga watu wengi wakikufa inalipuka. Watoto wanatoka huku, watoto wanatoka huku, wengine wanatoka huku.
Tumeona sana.
So ni vizuri kusanya watoto wako. Mimi niko na watoto wangu wote kwa familia yangu moja. Usiniulize maswali sana. Wakikuja hapa na tuanze mpira,
Nimeona uwanja wa mpira ule huwa mnacheza hapa,
niko na uwanja wa mpira hapo nje, tuna timu inajaa, ni complete.
timu inakamilika. Asante sana. Kesi ile imefikia wapi ya kwamba ati watu wanadai huna vyeti shule na nini? Kwa swali langu nauliza hivi mara maswali mawili.
Hiyo mambo yote, yeah.
Je, yanarudi pale pale ni siasa, ni vita vya kisiasa ama kuna ujanja fulani eti
Ni siasa. Mimi kulingana na vile nime hustle, mimi nilienda shule ndugu yangu, na hata kama sikuenda throughout, unajua shida ni ile yani walikuwa wanataka waone umetoka primary umeingia secondary, umetoka secondary umeingia university, ama umeingia college ni uende university.
ukapata ukaenda ndio.
Sasa hapo ndio makosa yangu labda niko nayo.
Katika studio leo mahojiano tupo naye mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, na katika tathmini ya awamu hii ya kwanza tumezungumza, anasema kwamba hakuna shortcut katika maisha, lazima upambane.
Na kuanguka ni jambo la kawaida. Yeye alitapeliwa shilingi milioni 11 akafilisika, akarudi zero, lakini hakujiachia, aliamka tena na kuanza upya, na azma yake ni kuendelea kuwatumikia jamaa wa Kapseret. Unatazama KTN News, kipindi cha Kipi Sijaskia. Tupate pumziko fupi, tukirejea tutaingia sasa katika siasa. Je, wao ndo wataingia katika serikali ya awamu ya tano? Usiondoke.